Road, barabara ya 10, ambako tumefika leo kuweza kuzungumza na mashabiki wa soka mbalimbali, na ni kuhusiana na zile mechi za michuano mbalimbali, hasa michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika na kombe la shirikisho barani Afrika. Ikiwa Azam FC ameanza vibaya katika michuano hii, lakini klabu ya soka ya Yanga imeweza kuitangaza vyema nchi katika mchezo wake ambao umechezwa jana. Lakini kwa upande mwingine wa Singida Big Stars waliweza kuibuka na ushindi, na tukapata fursa ya kuweza kuzungumza na mashabiki wa soka barabara ya 10 kuhusiana na kile kilichoonyeshwa na timu hizi za soka ambazo zimekuwa zikifanya vyema. Ukitoa tu Azam FC, wameeleza matarajio juu ya Azam FC kwamba itakwenda kufanya vizuri zaidi, lakini kwa upande wa Young Africans itaenda kuwa na mwendelezo mzuri ikiwa na rekodi mbaya katika michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa mwaka huu huenda ikafanya vyema sana kwa mujibu wa mashabiki wa soka kuhusiana na kile ambacho kimeendelea ama usajili uliofanywa na hizo timu ambazo nimezizungumzia hapo. Na kwa upande wa Singida Big Stars pia wameeleza, wameweka sawa kuhusiana na kile ambacho kimefanyika katika uwanja wa Azam Complex Chamazi baada ya ushindi na timu ya JKU. Na tukapate kuwasikiliza ama tukapate kuzungumza na mashabiki wa soka hapa barabara ya 10 ambao jitokeza kwa siku ya leo.
Azam wamepoteza ugenini kwa mechi ya 2-1. Kidogo hiyo kwa sababu walipata goli la ugenini, naweza kusema wana nafasi nzuri. Wale jamaa wakija Chamazi pale watafungwa tu kwa kila hali, namna moja ama nyingine, kwa sababu Azam kikosi chao wana kikosi kizuri Azam. Azam ubovu wake ni nyuma kwenye backline. Backline zake zinakatika sana. Kwa sababu Azam kwenye viungo wako wingi. Wako wazuri wakina Faisal, James Akamiko wako vizuri pale. Halikadhalika mbele umaliziaji Azam ni wabovu kwa kweli. Bado hawajakaa sawa. Yani Azam uzuri wake ni katikati kwenye viungo. Midfield yao ni nzuri.
Ya kijana nyewe mmeiona. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi kuhusu Yanga. Mtani wangu alompiga jana na kesho kutwa pia nitampiga tena. Shaka sina mimi. Wasiwasi Azam atapita. Goli zao ni ndogo tu, 2-1. Atashinda game ijayo 2-0, maisha yataendelea.
Na hii ni barabara ya 10 Taifa Road ambako tumefika hapa kuzungumza na mashabiki mbalimbali wa soka wakielezea kile ambacho kimejiri hapo jana. Lakini tumezungumza nao, wameeleza mengi kuhusiana na michezo ambayo itakwenda kuchezwa na watakwenda kuperform vipi timu hizo ambazo zinashiriki ligi ya mabingwa pamoja na kombe la shirikisho barani Afrika. Jina langu ni Ibrahim Mgaza kutoka Taifa Road na nyuma ya kamera yuko Rashid Saidi.